Na Wakenya 67 walifariki kutokana na ukatili wa polisi katika maandamano ya kupinga gharama ya juu ya maisha kati ya mwezi Januari na Septemba mwaka jana.
Haya ni kwa mujibu wa takwimu za shirika la IMLU ambalo sasa linatoa wito kwa wadau katika sekta ya usalama kutekeleza wajibu wao kikamilifu kuzuia ukatili wa polisi wakati wa maandamano.
Kwenye ripoti kwa jina Death, Blood and Tears, shirika la Independent Medical Legal Unit linachanganua jinsi maafisa wa usalama walivyokabiliana na waandamanaji wakati wa maandamano ya kulalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha kati ya mwezi Januari na Septemba mwaka 2023.
67 lives were lost in a period of 9 months. 228 torture survivors sustained injuries.
Kwenye maandamano 22 yaliyofuatiliwa na kunakiliwa kote nchini, watu 67 walifariki kati ya visa 296 vya mateso, huku mtu mmoja akitekwa nyara. Watoto 29 pia waliteswa.
159 males and 37 female were subjected to varying degrees of brutality. What is even more alarming and shocking for us is a demographic breakdown. 29 of these were children.
Mmoja wa waathiriwa hao ni Godwin Omondi mwenye umri wa miaka 38. Angali akiuguza jeraha la risasi ya mguu aliyopigwa wakati wa maandamano ya tarehe 19 mwezi Julai katika mtaa wa Mathare, kaunti ya Nairobi.
Kuna mamangu, sister mamangu anakaa karibu na mimi hapo. Niliambiwa amepigiwa tear gas, amerushiwa ndani ya nyumba na ni mzee, so nilibidi niende tumtoe juu alikuwa mgonjwa pia. Kuenda nikapata majirani wamemtoa na wajukuu wake pia wakakuja wakamtoa. So ile kumtoa, walishamtoa, kusimama hapo kidogo, nikastukia tu risasi kwa mguu.
Mwathiriwa wa umri mdogo zaidi ni mtoto wa miaka 3, huku wa umri mkubwa zaidi akiwa mzee wa miaka 72. Kaunti ya Kisumu ilinakili idadi kubwa zaidi ya visa 142 na kufuatiwa na Nairobi kwa visa 70 na Migori kwa visa 24. Kaunti za Kajiado, Machakos na Nakuru zilinakili visa 10 kila moja. Kaunti za Busia, Homa Bay na Meru zilinakili visa 8, 6 na 4 mtawalia. Kaunti ya Wajir ilinakili visa 3. Halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi imesema imeweka mikakati ya kuzuia visa vya aina hiyo.
And of course we will conduct our thorough investigations and impartial investigations. In the same breath, I would encourage all of us to keep reporting to IPOA. Of course, the theory out there, the things that people say should not worry you.
Wakati huo huo, shirika la IMLU linatoa wito kwa idara husika kuchunguza visa hivyo na kuwashtaki wahusika. Tilio Marco, Darubini.